Jambo hili la kuitetea nchi hii ni jambo muhimu sana, na ninaomba Sheikh Mwaipopo amekuwa pia akipata lawama za wale wengine ambao ni watukanaji kwa sababu tu ya kutetea taifa hili la Tanzania. Ndugu zanguni, msione mchezo jambo la kuitetea nchi. Watu wana dhamira mbaya na taifa hili, watu wana nia ovu kwa taifa hili, na ndio maana mimi kwa moyo mmoja kabisa Mwenyekiti Mwaipopo aliponipigia simu kwamba tuna jambo la nchi, nikasema hii nitakuwa mstari wa mbele kwa kusema kama wao wanatuita sisi machawa kwa kuitetea serikali, wao ambao wanaiponda serikali tuwaiteje? Kunguni.
Kama amelisema hili sasa, ni zamu ya vyama vya siasa Chadema, ni zamu ya askofu au tuseme katibu mkuu wa TEC Bwana Kitima, walaani vitendo vya uhalifu vilivyofanywa na makundi ya waandamanaji. Lazima walaani, kwa sababu siku zote nao wanazungumzia upande mmoja, lakini upande huu ushakiri kwamba mauaji yametokea na serikali imesikitishwa. Sasa hivi ni zamu ya ndugu zangu sasa nao wakiri walaani mauaji. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilani matendo yaliyofanywa na hivi vikundi vya kigaidi.
Nilipofika hospitali ya Kabete nilikuta kuna madaktari wa kutosha. Nilimpeleka mdogo wangu kwenda kujifungua. Nilipofika nilimpeleka kwenye majira saa 3 ya usiku na mvua inanyesha. Wakati wanampima wakasema huyu binti anaenda kufanyiwa operation. Nilichoshangaa alifanyiwa operation sikutoa hata shilingi 10, ambayo zamani tulikuwa tunatoa 360,000.
Ninachotaka kusema ni kwamba amani ya Tanzania ni tunu ambayo tulipewa na Mungu, ambayo tukiichezea tutateseka sana. Biblia inatuambia hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kutubu na kuacha dhambi zao njia mbaya, nitashuka na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana.